إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان وعنا جميعا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول الله سبحانه وتعالى إنما المؤمنون إخوة. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumtakia rahma na amani kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kwa mara nyingine tena kukutana katika mimbari kama hii kwa lengo la kuyazungumza maneno matakatifu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kukumbushana hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie Ijumaa hii na ibada hii na ibada zingine zithubutu mema yake fi mawazini hasanatina yawm alqiyama. Kufanya amali si kazi kubwa, lakini kazi kubwa zaidi ni zile amali ulizozifanya mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kukubaliwa. Waweza ukafanya amali nyingi katika dunia kama hii, lakini swali ni je, amali hizo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezipokea kinamna gani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama fima saha anhu akasema, almu'minu ya'ishu baina almakhafatayn, mu'min yoyote aliyokamilika siku zote ataishi katika hofu mbili. Hofu ya kwanza ni yale alomfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala, je, Allah ameyakubali? Na hofu ya pili ni je, huko kulikobakia katika umri wake hajui kama Allah Subhanahu wa Ta'ala amempangia nini. Kwa hivyo yeye ana hofu ya yaliyopita na ana hofu na yale yatakayokuja. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba watayasikia mazuri kama haya na kuyafanyia kazi. Leo tutakumbushana katika jambo ambalo kwamba mujtamaa wetu walihitajia ndani ya majumba leo, ikiwa si kwa siku basi kwa wiki, lazima kutakuwa na matatizo kwenye makampuni, kwenye misikiti, kwenye mitaa, kwenye vikao vyetu sisi na marafiki zetu, lazima ikiwa ala shakli al-yawmi falusbu'i, ikiwa tutakuwa tumejitahidi sana basi kwa mwezi, ikiwa kwa mwezi basi angalau kwa mwaka, lazima litatupata hili la kutokea an-nizaat tofauti, watu kutoelewana, watu kugongana. Kwa hivyo leo tutazungumzia njia nne au njia tatu ambazo kwamba atakiwa Muislamu azifahamu iwapo umetokea matatizo katika maisha yake, matatizo katika nyumba yake, kampuni yake, msikiti wake kama imam, yani popote ambapo kwamba yeye ana masuhulia pakatokea matatizo, wewe kama Muislamu tutakupatia mbinu tatu ama nne ambazo kwamba utazitumia kwa lengo la kuondosha mushkila kama huo. Qur'ani imezungumzia masala ya kusuluhisha, wasulhu khair fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa in imra'atun khafat min ba'liha nushuzan aw 'irada. Yani aya za Qur'ani ni nyingi ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelekeza pakitokea tofauti baina ya Waislamu.
Pakitokea tofauti baina ya makundi ya Kiislamu, pakitokea tofauti baina ya jamii ya Kiislamu kwa ujumla, basi sisi kama Waislamu tuna suluhisho. Sawa sawa, tofauti hizi ziwe ni tofauti za kimadhhabi, za kimitazamo, au ni tofauti za kimaisha, au ni tofauti za kimalezi, au tofauti za kiuchumi, yani tofauti kwa namna utakavyozifahamu wewe, basi Uislamu umeweka hulul, umeweka suluhisho katika kuona tofauti kama hizi. Kitu cha msingi ambacho kwamba atakiwa Muislamu akijue ni kwamba itakavyokuwa tofauti lazima zitatokea, na ajabu Muislamu kuchukia tofauti. Sisi tulivyoumbwa tumeumbwa tofauti. Sisi tulivyoumbwa, maumbile yetu, rangi zetu, kufikiria kwetu, vimo vyetu, tabia zetu, lugha zetu, waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tumewajalia mtakuwa ni binadamu wenye tabaka tofauti tofauti, wenye mitindo tofauti tofauti, uwezo tofauti, rangi, makabila, hata kuzungumza, sura, kila kitu tofauti. Yatakiwa Muislamu, tofauti yako ndo fakhri yako, ile vile ulivyoumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ujikubali na ujipende, na yule mwenzako ambaye kwamba umuone kwa tofauti na wewe, hakuna alochagua kuwa vile alivyo na hakuna alochagua kabila alilojaliwa nalo. Kwa hivyo hizi tofauti ni katika sunanullahi alkauniya, ni katika uthibitisho wa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yupo, na ni katika uzuka sisi kuchukia tofauti zetu, aidha tofauti za kinamna yoyote ile, kwa sababu hizi tofauti hazianzi leo na hazitoisha baada ya hutuba hii, zitabakia. Ni vigumu sana kwamba upambaukiwe wewe na ilhali asubuhi yako kila siku iwe ni nzuri, ni vigumu sana. Lakini yawezekana kwa mwenye akili, siku ikiwa imekuwa mbaya, mambo yameharibika, mwenye akili yoweza kwa akili mzuri, kwa mtazamo mzuri, kwa mwelekeo mzuri, kwa approach mzuri, siku mbaya akaigeuza ikawa ni siku mzuri. Tukio la kwanza au miari ya kwanza ya kudil na matatizo ni al-istimaa, kusikiliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ni'matul as-sam'i, neema ya kusikia ni neema kubwa sana. Lau wanadamu watakuwa na tabia ya kusikiliza, matatizo yao mingi yataisha bila kucause ama kucause damage kubwa, kuleta hasara kubwa. Ikiwa wanadamu watakuwa ni wenye kusikiliza, matatizo mengi huzidi kwa matatizo kwa sababu hayakusikilizwa, kwa sababu hayakupewa nafasi ya kusikilizwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume wengine katika Qur'ani kuna mifano mingi. Saaktafi bithnatayn, nitachukua amthila mbili ndani ya Qur'ani au kutokamana na manabii. Tukianza na mfano wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu katika sulhul Hudaybiyah alipokuwa amekosana kuelewana na Makuraish kwamba hawezi kuingia katika mji wa Maka, walikubaliana waandike, baada ya kusikilizana, baada ya kusemezeshana, kwa sababu njia ya kuondosha matatizo, njia ya kwanza ya kidiplomasia ni watu kukaa chini na kuzungumza. Si lazima unaozungumza naye uwe wampenda, si lazima uwe msimamo wake wa ukubali, la, si lazima. Kuna zaidi ya Mtume Muhammad na makafiri. Wewe na mwenzako huyo, ni kipi kikubwa ambacho kwamba hakiwezi kufanya wewe ukakaa naye mkazungumza? Aidha iwe itakuwa ni mume na mke, au ni familia mbili, au ni ndugu, au ni mashehe wawili, au wahalum majarra, bado nafasi ya kusikilizana ipo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sulhul Hudaybiyah walipokuwa wakizungumza, wakakubaliana kwamba waandike mkataba. Mkataba ulipokuwa ukiandikwa, Sayyiduna Ali alikuwa ndo katiba al-bai'a, mwenye kuandika mkataba huu. Mkataba ukaandikwa min Muhammadin Rasulillah, bismika Allahumma min Muhammadin Rasulillah ila Quraish. Yule mwakilishi wa Quraish akaja juu akasema, ya Muhammad imhuha, futa hiyo Rasulullah, law alimna annaka Rasulullah lama sadadnaka anil baiti, Sisi hatuna shida na wewe Muhammad, wewe ni kijana chetu, wewe ni Muhammad ibn Abdullah. Haya ya Rasulullah, yajani tena hapa? Lau sisi tungelikuwa tuna yakini fika kwamba wewe ni mtume wa Mungu, tusingelikuzuia, kwa sababu huo utakuwa ni ukafiri kwetu sisi makafiri. Yani sisi Muhammad, shida yetu ni kwamba hatuja kukubali wewe kama ni mtume wa Mungu. Wewe ukiwa ni shekhe katika msikiti ukazungumza kitu ukapingwa ukakosolewa, sikiliza fujo itakayotoka hapo. Wewe utakapokuwa ni baba ndani ya nyumba, watu wakataka kukurecognize, huo wafanya nini wewe? Mtume Muhammad mwalimu wetu alipokuwa amekataliwa na Makureishi, alimwambia Sayyidina Ali, imhuha ya Ali, futa ewe Ali. Ali akasema la amhuha ya Rasulullah, wallahi la amhuha ya Rasulullah, na hapa kwa Mwenyezi Mungu sitofuta mimi, sitofuta. Akaapa na Mwenyezi Mungu. Lau ni wewe baba katika mawqif kama hii, mwanao ukamwamrisha kitu akakupinga, si kwa lengo la kukosea adabu, kwa lengo la kukuheshimisha na kukuadhimisha. Ali aliposema la amhuha, sitofuta, futa, imhuha ya Ali, nakwambia futa. Aliyesema la amhuha ya Rasulullah, siwezi kufuta. Mtume hakumlaumu Ali kwa sababu hapa si mahala pa kulaumiana, hapa tuko mbele ya maadui, tofauti zetu tutazimaliza baadaye. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba wanavyoni, mmoja katika wanavyoni katika kitabu chake cha Alfu Muujiza amesema huu ni muujiza mmoja, Mtume kapeleka mkono wake pale kulipoandikwa Rasulullah na akafuta, wa huwa nabiyul ummi, Mtume akafuta. Madha nadrusu min hadha almawqif? Wewe Muislamu leo kupitia tukio hili wapata nini? Au mimi nataka kusema nini katika tukio kama hili? Tukio hili lina masomo mengi sana. Imhuha ya Ali, futa ewe Ali. Wakati tunapokuwa tuna tofauti, tuna matatizo, hatuwezi kusonga mbele, sharti tufute. Futa ewe Ali, maana yake ninaporudi nyuma huwa natafuta nguvu zaidi ya kuweza kuruka. Si kila anaorudi maana yake ni muoga. Katika macho ya wapumbavu utaonekana ni muoga, lakini imhuha Ali ndo sababu ya kufathiwa Maka. Imhuha ya Ali ndo sababu ya Uislamu kuenea ulimwenguni. Imhuha ya Ali, Mtume sallama katika tukio hili mwisho alisema nini? Innahu la fatah, hii ndo fathi yenyewe. Futa ewe Ali, kubali kuwa mjinga ewe Ali. Ukiwasikiliza watu wakati wa matatizo, silaha yako ya kwanza ni uingie katika makubaliano ya mazungumzo, ikiwa uko tayari kufuta lolote lile, ikiwa lengo lako. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia aya za sulhu asema in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, ikiwa wale wanaotaka sulhu wameingia katika mazungumzo na ndani ya nafsi, in yurida, wote wawili ndani ya nafsi zao malengo yao ni kupatana, lakini ikiwa malengo yao ni kuondosha lawama kwamba tulikaa tukazungumza, hakuna sulhu. Kwa mtindo huu utapata kwamba matatizo yetu mengi twaketi kuyazungumza na mwisho wake hayana suluhu, kwa sababu nia za kikao kile si kutafuta suluhu. Nia yake ni kwamba twakaa sije tukaambiwa hatukukaa, twakaa ili tusiambiwe hatukuzungumza, nilikataa, kwa hivyo wacha niende niondoshe lawama. In yurida islaha, njia ya kwanza ya kuondosha tofauti za kiaina yoyote, njia ya kwanza ni kusikiliza. Watu wengi wanaumia katika maisha yao kupitia maradhi, kupitia matatizo ya aina zote, kwa sababu ya kutosikiliza. Ukisikiliza ndani ya nyumba wale unaoishi nao, ukisikiliza wale wasomi waliokuzidi, ukisikiliza wale wenzako, ukisikiliza, mara nyingi sana hayatakufika yalokufika katika maisha yako. Kwa hiyo suluhisho la kwanza ni kusikiliza. Imhuha ya Ali, kusikiliza ni sababu msingi ya watu kutatuliwa na matatizo yao. Sayyidina Yunus Yunus alayhi salam alipoona kile kiwingu aridhum, falamma ra'u aridhum mustaqbil awdiyatihim qalu hadha aridhun mumtiruna, kile kiwingu kilipofunga cha adhabu, Sayyiduna Yunus aliambiwa na Mwenyezi Mungu adhabu itakuja, lakini manabii hawana haki ya kutasarraf ila kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima wasikilize amri za Mungu ndio wachukue hatua. Sayyidina Yunus hakusubiri, akajiamulia kuyafanya mambo kwa kichwa chake yaliyofika ni yake. Falaula annahu kana min almusabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmiddin. Ukiwa na tabia ya kusikiliza, mwanafunzi darasani akiwa na tabia ya kusikiliza, mgongo akiwa na tabia ya kusikiliza, mke ndani ya nyumba akiwa na tabia ya kusikiliza, maratibu katika msikiti wakiwa na tabia ya kusikiliza. Ulama wanatuambia kusikiliza upuzi na wazimu wa kiongozi, wa imam, wa mume, wa shekhe, wa mwalimu ni bora zaidi kuliko kutumia akili zako. Kusikiliza ndio sababu ya kutatuka matatizo ambayo yanatukumba. Sababu ya pili yenye kufanya watu wayapunguze matatizo au wayaondoshe matatizo ni kile ambacho kwamba wanaviona na kiita ni at-taatuf. Utakapokuwa msikiliza mtu, wewe mfano ni hakamu, imetokea kuna matatizo, imetokea kuna dhiki, jamii imekoseka, umepewa nafasi ya kutatua matatizo, kuna kitu chaitwa ni at-taatuf. At-taatuf, wakati unapomsikiliza mtu akiwa ana dhiki, ana shida, ana ugonjwa, ana matatizo, lazima antataatafa maa, lazima umfanyie at-taatuf, lazima ufanye kitu kinachoitwa muraatu shuuri al-akharin, lazima utunge hisia. Huwezi kuondosha matatizo ya mtu ambaye kwamba hisia zake huzijali. Yeyote mwenye matatizo, ukitaka kumtatulia matatizo yake, lazima hisia zake huzijali. Mara nyingi watu wanapodili na matatizo wanaangalia yalotokea, hawaangalii hisia za yule alokosea, na hapa ndio penye matatizo. Hadithi hii huitoa kila siku, labda takriban kila khutba yangu katika mimbar kama hii, kwa sababu hadithi hii wanavyuoni wameitungia na vitabu. Kila khutba hadithi hii ni dalili yaweza kutumika. Hadithu al-A'rabi alokujua katika msikiti akafanya mukhalafa shar'iyya mahdha, masahaba wakamkemea. Mtume alipowaambia da'uhu, mwateni akojoe, Mtume haimaanishi kwamba alikubali kukojoa msikitini ni sawa, la, alijua kwamba kukojoa msikitini makosa, lakini Mtume hakuangalia tendo la yule mukhalif, aliangalia hisia na afya ya yule alokosea, akasema da'uhu, mwateni. Sisi tunapotaka kurekebisha watu, aidha kupitia mimbari zetu au kupitia majumba yetu au kupitia mamlaka yetu, mara nyingi huwa hatujali hisia za yule alokosea. Sisi husema potelea mbali. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni hasara. Badala kumrekebisha mtu ukamuua mtu kwa kisingizio cha kwamba wewe ni daktari. Da'uhu, kwa sababu hapa Mtume sallama alikuwa akichunga hisia. Ndio maana yule bwana baada ya hadithi yote mwisho alisema nini? Allahumma arhamni wa Muhammadan, kwa sababu amekuwa satisfied, ameridhika na mwenendo na mafundisho, ameyapokea mapokezi ya Bwana Mtume kwa makubaliano bila upinzani. Sisi leo tunapotaka kuondosha matatizo, matatizo yakiwa imma ni mukhalafa shar'iyya, matatizo ya kimisingi, watu wana matatizo, wamefanya mambo ambayo kwamba Uislamu hauyakubali, hata kama ni hayo pia, namna ya kuyaondoa lazima kuwe na taatuf, lazima kuwe na taatuf. Ataatufu ni kumfahamu yule unaotaka kumrekebisha zaidi kuliko anavyojifahamu mwenyewe. Utakapokuwa wewe ndio mwenye kumrekebisha mtu na yule mtu from the word go humkubali, huna haja kumsikiliza, Ushampatia majina 10, huna nia kumrekebisha. Khutba yako na mazungumzo yako ni kumuumbua na kumwazirisha na kudhihirisha elimu yako mbele za watu, wala huna nia ya kurekebisha. Mwenye nia kurekebisha siku zote atakuwa na ataatuf, atamwangalia yule alokosea, yule alopinda, atamwangalia kwa jicho la sikitiko, jicho la ataatuf. Matatizo yetu ndani ya nyumba, mume ndani ya nyumba, mke atakapokuwa amekosea akafanya mukhalafa, akakuudhi, akakuvunja heshima, wewe mume utafanya nini? Wewe mume umketika na kwamba yule mke ulikuwa umtafutia sababu, hii ndo sababu, wapatiliza. Lakini leo lengo lako itakuwa hili tatizo nataka nitatue. Nataka Waislamu wafahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea matatizo na mitihani, lengo lake ni kukuinua daraja yako. Lengo la mitihani, wala nabluwannakum bishai'in min alkhawf, mitihani yote lengo lake wewe uloletewa ni kuinua daraja. Kwa hivyo mitihani ikija, ukiangalia mitihani kwa negativity, kwa mtazamo wa kinyume, mbona ni hivi, mbona ni mimi, mbona naonewa? Mitihani ikija lengo lake ni kukuinua daraja, lengo lake ni kukunyanyua. Hakuna alopanda ila kupitia mitihani. Kila alopanda lazima ajiwe na mitihani. Kuna kisa kimoja, kuna mwanachuoni mmoja alikuwa nyumbani kwake baada salati al-isha, akabishiwa mlango na mwanafunzi wake. Yule mwanafunzi akiingia, baina ya nyumba ya shekh na nyumba ya jirani kulikuwa na harusi, kumefungwa kitandarua pale, watu wafanya ulanisi, wacheza miziki, tena wacheza bila adabu, wanaume wajifanya wanawake, yani ya kusikitisha. Yule mwanafunzi akaingia kwa ghera, amwambie shekhe, wewe nakujua, anta mimman qad araftu, mimi nakujua shekhe, waapize watu hawa wankukosea adabu, wewe ni shekhe, ni mwanachuoni, yani wankosa mahala pa kufanya ulanisi mpaka nje ya nyumba ya shekhe. Shekhe akamwambia, hebu naeleza kile kilichokuleta kitu gani? Kwa kisa kirefu, kwa mazungumzo marefu. Mwisho wa mazungumzo, yule bwana akasema, mimi yale niloleta si muhimu, naomba tutie dua tuwaapize watu hawa. Yule shekhe akamwambia, basi inshallah mimi nitatia dua, alafu wewe utaitika amini. Akasema sawa. Yule bwana akaomba dua hii kumshtakia Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia Allah, anta alladhi tubki wa tudhik, yule atekaye na aliaye ni kwa mapenzi ya Allah. Basi mimi nakuomba ewe Mwenyezi Mungu, watu hawa walio hapa nje, namna walivyofurahika na wanavyoteka, naomba uwatekeshe leo, uwatekeshe na kesho, uwatekeshe na mpaka yauma al-ardh alaik, mpaka wakija mbele yako wewe na furaha vile vile. Yule mwanafunzi akashangaa, shekhe, mimi sikutaka dua hii bana, mimi nataka dua kuwapiza hawa watu, mbona ombe mazuri? Yule bwana, sikilizeni maneno alomjibu, akamwambia, wewe wafikiria, lau Allah mambo haya yataka kuwaadhibu watu hawa, atasubiri dua yangu mimi? Allah akitaka kuangamiza watu hawa hatasubiri dua yangu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka watu hawa wawe mpaka sasa hivi tuzungumza wako hai na wanajivinjari wanavyosema wenyewe, huu mtihani si kwa wao, huu mtihani kwangu mimi, nami sitofeli. Hawa watu wakiangamia ni kwa madhambi yao, lakini wakiongoka kwa dua yangu. Kwa hivyo mimi sitafeli, hawa watu nitawaombea mazuri ili kwa Allah nisifeli mimi. Ni wangapi katika sisi ambao kwamba tukipatwa na mitihani ikaja mbele yetu sisi, mitihani ile labda yahitaji tu utumie diplomasia ndogo tu, ili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uwe ni sababu ya ile mambo kunyooka. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas. Vikao vingi wanapoketi binadamu havina kheri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa vikao vichache, miongoni mwavyo ni vikao ambavyo kwamba ndani yake kuna kuwakutanisha waloteta wawili, kuna kuwapatanisha.
Kuna kuondosha chuki baina ya watu wawili almutakhasimaini. Hayo ndio mambo ya kufanya. Sasa jiulize wewe, katika siku zako zote kazi yako huwa nkutia chuki kwa watu au ni kutoa chuki katika vifua vya watu? Lau kila msikiti na kila hutuba ya Ijumaa kazi yake itakuwa ile objective ya khatibu ni kuhakikisha kwamba kwa asilimia 0.5 baada ya hutuba hii nimeweza kupunguza chuki katika vifua vya Waislamu baina yao kwa wao. Kila mmoja akafanya hivyo baada ya mwaka mzima, mwezi mmoja, mwaka mmoja, miaka 10, umma utakuwa katika hali gani? Sababu ya tatu ambayo kwamba ni katika sababu zinazopelekea kuondosha matatizo yetu sisi, wanavyuoni wanasema, wanaita ni at-ta'ammul au i'adatu as-sigha, lugha za kiusomi. Wakati mwingine matatizo yawezekana yanasubiri neno moja tu yamalizike. Yawezekana mtu au mke ndani ya nyumba au mfanyakazi au manager kwenye kampuni au rais au waziri, aiyankana, awezekana mtu akawa amezungumza maneno 100, lakini namna utakavyoyapokea, ushasikiliza, ushafanya taatif na wale mutakhasimin, neno lako huenda neno lako lile moja likasuluhisha au likapelekea watu kupigana. Ni mara ngapi watu wamekuja kwa lengo la kuelewana kupitia maneno, walikuwa wamekuja wakiwa hawana silaha. Baada ya mazungumzo, kila mmoja akatafuta bakora kumpiga mwenzake kupitia yale maneno yatakayozungumzwa pale. Ikatokea siku moja umepewa heshima ya kuwapatanisha watu, zingatia maneno yako, zingatia maneno yako, maneno yako utakayotamka. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa hadithi yenye maana makubwa akasema, man azmana liya ma baina lihiyaihi, atakaoweza katika maisha yake kunihifadhia na kutumia kwa uzuri kinywa chake, mdomo wake ulioko baina ya mashavu yake mawili, huyo mtu mimi sina cha kumlipa, bali azmunu lahu aljanna. Si kazi rahisi, kwa sababu watu wengi watakaoingia motono ni kwa sababu ya ndimi zao. Hii midomo hii midomo ndiyo itakaowatia watu wengi katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo katika sababu zenye kupelekea kusuluhisha, kuondosha matatizo mengine, kuna ugonjwa mwingine hautaki dawa, wataka maneno mawili, maneno mawili tu. Mgonjwa ameenda hospitali, yule daktari akamwambia, shida yako wewe hata si kubwa. Haya maneno tu yawe ni ya ukweli ni ya uongo, haya maneno ni tiba kwa mgonjwa. Ugonjwa wako wewe, subhanallah, huu ugonjwa wako huu sidhani wewe bana, hapa tusubiri amri ya Mungu tu. Ushamuua mtu, ndio yaumul qiyama watakuja watu mbele ya Mwenyezi Mungu, kwenye madaftari yao wameandikiwa waliua watu au waliiba au walizini au walifanya machafu, na ilhali fil hakika hawajayafanya. Watamuuliza Allah, ikuwaje mambo haya? Kumbe ni maneno walioyatamka yalipelekea mtu kufanya amri kadha wa kadha wa kadha. Sanaktubu ma qaddamu wa atharahum, yale utakayoyafanya kupitia vitendo na maneno, na yale yatakayotokea consequences za vitendo vyako. Mimi nilifanya hivi, kisha kutokea nini? Mimi nilisema hivi, midomo yetu hii. Kwa hivyo utakaopewa nafasi ya kusuluhisha, jua kwamba wewe umewekwa katika mahala penye fitna. Wattaqu fitna la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa. Utakapoketi katika sehemu ya kupatanisha watu, jua kwamba ikitokea fitna ikakuwa, basi fitna ile haitawapata wale walio mbele yako kama mutakhasimuna, bali wewe ulioetwa kama hakimu, fitna kama ile utaingia ndani yake. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa wale ambao kwamba yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nastaghfirullah jami'an.
Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi masabih al-ghurr. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min istima'i al-laghwi wa fuduli al-khabar wantahu amma nahakum anhu wa zajar. Wa'lamu anna Allah amarakum bi amri bada fi bi nafsi wa thanna bi malaikatihi musabbihati bi qudusi wa thalatha bikum inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an khulafa'il arba'a Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Tukimalizia hotuba yetu ambapo kwamba tuko ndani ya mwezi wa Jumada al-Akhira au Jumada Thania, mwezi ambao kwamba una matukio mingi. Matukio mingi yametokea katika mwezi kama huu, ikiwemo tukio la kwanza maarufu katika tarehe ni tukio la kifo cha Sayyiduna Abu Bakar radhiyallahu anhu. Abu Bakar kafariki ndani ya mwezi kama huu, bimaana ndani ya mwezi huu alichukua uongozi Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, ambao kwamba nyinyi mwajua namna umma wa Kiislamu ulivyokuwa baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu ambaye kwamba ni namudhaj ya kuondosha matatizo katika Uislamu baada ya kufa kwa Bwana Mtume Muhammad ni Sayyiduna Abu Bakar. Abu Bakar alipokuwa mtume amefariki alifanya nini? Umma una huzuni, umma unapoteza mwelekeo. Sayyidina Umar yosema kwamba nikimsikia mtu yosema Muhammad amefariki, la darabtu unuqahu bisayfi. Sayyiduna Abu Bakar alituliza hali ilivyokuwa kupitia hizi maayiri tulizotaja hapa mbele yetu. Umar Abubakar kama huyu kafariki ndani ya mwezi kama huu, na waliofariki ni wengi, kina Talha na kina Zubair ibn al-Awwam na kina Fatima binti Rasulillah na wengi katika masahaba wamfariki katika mwezi kama huu. Kwa kugusia kwa juu juu, Sayyidina Zubair na Sayyidina Talha hawa walifariki wakiwa na umri mmoja, wakiwa na miaka 64 wote wawili, na walifariki katika tukio moja, tukio la Waq'atul Jamal, vita vilivyotokea baina ya Sayyidina Ali na Aisha radhiyallahu anha. Vita hivi wenye kujua tarehe wanajua Sayyidina Ali hakutaka vita hivi na Sayyidina Aisha hakutaka vita hivi, lakini maalasaf kulipokuwa hakuna kusikilizana ilipelekea masahaba kama hao wakubwa kufariki. Na walipoamua kukaa na kuzungumza, damu za Waislamu hazikumwagika. Waislamu wanaweza kuzuia matatizo yao kupitia kuzungumza, kupitia at-taatuf. Waislamu wanaweza kuzuia kuangamia kwa uchumi wao, tofauti zao. Kuna watu wanafikiria itafika siku duniani binadamu wote wana akili moja. Hadha dharbu min aljunun. Hatuwezi kuwa sote maskini, sote matajiri, sote mashehe, sote tuwafikiria sawa sawa. Hiyo ndoto haitawahi kufikia hata siku moja. Sasa uzuri tukubaliane vile tulivyo ili tupate kuishi. Allahumma aiza alislam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin. Allahumma ansur man nasara din wa khudhul man khadhala al-muslimin. Allahumma ansur man nasara din Muhammad wa khudhul man khadhala din Muhammad waj'al hadha al-balada amina mutma'inna wa sa'ira bilad al-islam wal muslimin. Qumu ila salatikum yarhamkum Allah.